Sifa na utukufu ni wewe Mungu mwenye nguvu, wastahili heshima zote. Hakuna mwingine wa kulinganishwa na wewe Mungu, wa kuabudiwa, wa kuheshimiwa ni wewe Mungu, wa kupewa sifa na utukufu ni wewe Mungu mwenye nguvu, wastahili heshima zote. Hakuna mwingine wa kulinganishwa na wewe.
Yeah. After you come here, huh? Everything go where you car.
Umesema wewe jina lako
There. Same place. Huh? Same place. Same place, same place. Yeah. Yeah.
ni wewe,
Sorry.
unafanya mambo yaliyo juu.
Okay. You see, is living here, your sister? Mm-hmm. Okay. Long time.
He worked for Emirates, yeah?
Oh.
Emirates Airlines.
Wow. It's good country.
Yeah.
But after the vision, you know vision.
Yeah. Yeah.
You see the light, everything, but your vision
Yeah.
to arrange everything, planning everything, after I come to Dubai.
Yeah. Yeah.
Yeah. Because I am many, many big friend here for business to come together for Tanzania.
Mm-hmm. Yeah. Yeah.
Yeah.
Yeah, maybe.
Okay.
Yeah, good evening.
Good evening to you.
Yes, good. I speak English.
Yeah, I do.
Yeah, how was your travel?
Very, very nice. Plane was just wonderful. We thank God for everything.
Yeah, I want to know exactly the reason for travel in Dubai.
The reason is first, it's a visit. Just came to see Papa
Yes.
Yeah.
and meet him, the man of God, Neema Sikatenda,
Yeah.
Yeah, Master.
because of the program we are planning of him to come to Tanzania, but also of, yes.
Yes. Are you from Tanzania? Yes.
The festival in Dubai.
And the festival in Dubai.
Yeah, you can talking about the festival in Dubai.
Yeah, so this is the preparation of the festival. We are here as a team.
Is the team
Yeah, it's a team. It's Neema what?
Festival.
Neema Festival team from Tanzania.
Neema Festival. The team from
Yeah.
Yeah.
Neema Festival, the team from Tanzania.
Team from Tanzania.
Exactly.
Yeah.
Hey,
Task force team
Yeah.
you said yes,
from Tanzania.
It's a task.
So I'm very proud to see Papa, and thank God for the opportunity God has given us to be here in Dubai.
yes, but yes. Mm-hmm.
And one of the reasons we have come here because of the festival, Neema Festival.
For the Neema Festival.
And we believe God, things are going to be okay in Jesus' name.
Okay. But how we can say for another people for about the festival?
I want to tell them they don't miss. It's going to be powerful. God is going to move in the mighty way. We'll be having a powerful praise and worship, business people, doctors around the world, they'll be here in Dubai, and God is going to do wonders.
Hallelujah.
I don't know my coordinator here maybe.
Yeah. Amen.
Okay.
Yeah.
It's a privilege to be here.
Yes.
And we're really looking forward for the Dubai Festival. I mean, for the Dubai Neema Festival.
Yes. Yeah.
We guarantee it's going to be something that is memorable and unique.
Mm-hmm.
Wait and see.
Yeah.
Yes.
Amen. Manager.
The big manager. Yeah, you can say something about the festival Neema Sikatenda.
First of all, I would like to thank the Neema Ministry for this opportunity.
Yes.
For us, it's much more about not just about the Dubai Festival, but about expansion.
Yes.
As you can see, this is the team from Tanzania.
Yes.
But we aspire and hope that we are going to penetrate into even more countries, not just Tanzania.
Yes.
So this is just a start, and for us, this is like a task force on a mission to ensure that everything goes smoothly. And we take this chance to welcome everybody to Neema Festival in Dubai.
Thank you, thank you. Alors, prophète,
Soyez bénis tous les peuples qui nous suivent partout dans le monde. C'est bien et bien moi, le prophète des nations, Neema Katende. Je suis tellement heureux de recevoir cette grande équipe de Neema Festival. Il y a notre ambassadrice Christina Shusho qui est là, qui représente normalement cette grande vision de Neema Festival, et qui se tiendra ici à Dubaï 31 septembre jusqu'au 3-4, qui va attirer les gens du monde entier, Argentine, Brésil, London, Paris, Suisse, Rwanda, Congo, Nigeria, South Africa. Donc pour dire que c'est une nouvelle vision pour l'épanouissement des Kingdoms, pour l'épanouissement du royaume de Dieu. Voilà pourquoi on est ici pour la préparation de cette grande festival. Et bientôt, on m'attend en Tanzanie. Je dois être en Tanzanie. J'étais à Paris pour la présentation. Il y a d'autres pays que je ne suis pas présent parce que la présentation a été faite au niveau de Dar es Salaam en Tanzanie. J'étais absent. La présentation a été faite au niveau de Burundi, au niveau de Rwanda. J'étais absent. Next week, la présentation sera faite au niveau de London. Je serai absent. Mais il y a des pays où le Seigneur m'oriente avant les grands festivals pour y être là, pour cette grande vision. Voilà pourquoi ils sont là pour ma préparation, pour préparer mon arrivée au niveau de Tanzanie. Et ça sera du wow. Je pense que toi aussi, tu vas nous accompagner, tu seras là parce qu'il y aura une forte équipe des Émirats, des différents partenaires, des grands hommes d'affaires que nous allons descendre en Tanzanie pour donner l'opportunité, surtout au monde chrétien. Que le Seigneur vous bénisse. Amen.
merci beaucoup.
Merci beaucoup.
Yeah. Merci beaucoup.
Merci beaucoup.
You can speak French?
Yeah.
Yeah, merci beaucoup.
Merci beaucoup.
Papa Neema Katende.
Amen.
I am the ambassador.
Yeah, ambassador.
Ambassador. Ambassador. Yeah, thank you.
Thank you.
Ya fahamu zetu. Ukisema ndio, nani awezaye kupinga? Hakuna. Wewe unatupa kushindana zaidi ya kushinda, unatupandisha utukufu hadi utukufu. Umesema wewe
Uko sawa Mungu wangu, mchana usiku, wewe uko sawa tu. Safarini hukuniacha, majaribuni umenishika mkono.
uko sawa, Mungu wangu, mchana usiku, wewe uko sawa tu. Safarini hukuniacha, majaribuni umenishika mkono.
Uko sawa mchana usiku,
Wewe uko sawa tu.
safarini hukuniacha, yelelele. Oh, majaribuni Baba,
Umenishika mkono.
uko sawa, uko sawa,
Uko sawa Mungu
uko sawa.
Hatuna mgeni leo, hatuna mgeni.
Kabisa. Mimi naitwa Christina Shusho.
Ndio, wewe maarufu.
Namshukuru Mungu.
Nilipoona kumbe ni wewe, nishakuona kwenye.
Hapa tunaye ni kakaangu Apostle Ruge.
Ndio.
Ya, ndo tumetoka naye pia Tanzania, lakini kimsingi mwenyeji wetu hapa ni ndio maana sasa nimweke wa mwisho kwa sababu maelezo yake yatakuwa marefu. Yeye ndio alikuwa mwenyeji wetu hapa, jina lake ni Prophet Neema Skatenda. Yeye ni mwenyeji wa Kongo.
Ah, okay.
Na sasa tumekuwa
Congo Brazzaville au Congo Kinshasa?
Congo Kinshasa.
Ah.
lakini sasa yeye pia amekuwa ni kama ni mwenyeji hapa, ni makazi yake pia na hapa.
Mungu aliye hai. Sasa Neema Ministry iko kitu ingine. Juu kanisa ni mambo ya community.
Yeah.
Unaona? Sasa ile vision ya Neema Ministry iko vision juu ya mwili sasa ya Kristo. Kama tunasema mwili wa Kristo, wale wa Kristo biko Kongo, biko Tanzania, biko Kenya, biko Rwanda, biko Burundi, dunia yote.
Yeah.
Damu ya Yesu njo inatufanya kitukue pamoja. Njo kwa hile tuko na vipande tatu kwa ile kwa maono ya Neema Ministry. Pande ya kwanza tuko na teach watu, tuko nafundisha watu wakuje pamoja, wakuwe pamoja kwanza. Ya pili tuko nafundisha watu juu ya kukuwa na reconnaissance. Kama unaona kitu vizuri kwa ndugu yako, mkaribishe, umununue.
Yaani umuinue.
Ya ile ndio pande ya pili.
Yeah.
Sasa ya tatu
Labda ni CD, hii ni flash.
Ah, hii ni yes, ni okay. Hii flash na CD yake.
Wengine.
Sawa, tunashukuru sana.
Unaweza kuja kupata basi tukuachie mheshimiwa.
Haya, mimi nashukuru sana.
Utakapokuwa unapata nafasi hata kupumzika kidogo kidogo tunasikiliza.
Nikija Tanzania nikikuja likizo nitakutafuta. Nikisema hamjaniachia contact zenu, hakuna mwenye kadi.
Nashukuru sana mheshimiwa. Wacha tupatie
Kadi sijui nimeacha kwenye briefcase. Do you have my card?
Tutakuja kukutembelea huko.
My business card.
business.
Alafu ziko kwenye briefcase.
You can write here.
Andika namba yangu kwenye nani yake.
Yeah. Andika basi namba.
Na hapa mmefikia wapi, Dela au?
Vida Creek.
Creek Arbo, Vida Creek Arbo, ya
Vida Creek.
Okay.
iko New City.
Ya hapa.